Ebana mambo, natumai uko salama popote ulipo na karibu ndani ya Tom Wa Roberto TV. Tuko hapa kwenye kitengo cha 254 Trends, yani hapa tunaongelea vitu ambazo zina trendi hapa nchini Kenya. I'm very sure umemsikia huyu jamaa ambaye amekuwa akitrend sana kwa jina la Sam Tollad. Sam Tollad. Hey, Kiingereza hicho. Naam, huyu Sam Tollad ni nani? Wacha nijibu hilo swali. Sam Tollad ni ndugu yake mkubwa na nio nani huyu? Pluto. The Pluto. Yaani wote wako na majina ya kukanganya jamani. So Sam Tollad ni brother yake, yani ni brother mkubwa wa nani? The Pluto. Na pia ni ndugu yake nani? Kuna jamaa pia anajulikana kama Godi Hunjo. Hawa wote ni tuseme ni maselebu, ni mabrothers, lakini kwenye social media wanafanya some content creation. Na Sam Tollad pia yuko na YouTube channel ya kwake kwa jina la Sam Tollad. Ya huwa anafanya vipindi pale na mami wa kwake kama pranks. Ako na mrembo pale huwa wanafanya pranks na pia wako na mtoto. Naam. Kwa nini namuongelea? Nataka nimguzie leo ama tochi zetu za Tom Wa Roberto TV zimemulika. Juzi kati Nicholas Kioko ambaye ni content creator mkubwa hapa kwa sasa nchini Kenya alikuwa anajenga nyumba yake ama mansion ukipenda, na wakati alimaliza watu wa Nairobi Gossip Club wakaiweza kuipost kumsifu kwa kazi njema ambayo amefanya, wakasema Nicholas Kioko builds his mansion. Kiingereza mtanisamea. Like Nicholas Kioko finishes building his mansion. Hivyo tu. Then Wakenya wakaanza kucomment wakisema nini? Congratulations. Vile vile Nicholas Kioko mwenyewe pia aliweza kupost kwenye IG ya kwake. Kumbuka Nairobi Gossip huwa wanapost hivyo baada ya kuona mhusika amepost kwenye IG ya kwake. So inamaanisha ya kwamba ilikuwa verified information. So huyu Sam Tollad naye ni nani? Akaingia kwenye comment section ya Nicholas Kioko kwenye IG na kusema ya kwamba hiyo nyumba ya Nicholas Kioko inakaa police station. Makosa. So hapo ndio drama zilianza. Hapo ndio drama zilianza. Kwa hivyo Nicholas Kioko akajibu back akasema iwapo nyumba yangu ni inakaa kama police station, si ajenge yake. So hii kitu imecirculate kwa social media ikafikia kila msee. Kila media zote za gossip zimekuwa zikimwongelea huyu kijana Sam Tollad. Kwa nini aliongea hivyo baada ya msee wetu ku struggle, kupambana? You all know how expensive is building even nyumba ya matope. But huu msee anakuja anasema ati hiyo nyumba inakaa police station. Kwa nini? Kulingana na ile rangi ambayo unaweza iona vile iko, kulingana na ile rangi ambayo msee wetu aliweza kuapply pale. So hili jambo imekuwa ikitrend all over social media, na nikiongezea tu ya kwamba sasa ni katika tu account ya YouTube ya Nicholas Kioko yenyewe wakaita msee fulani anaitwanga Sabato Sauti ya Ground, na presenter wa Nicholas Kioko, si Nicholas Kioko alimhoji, but kuna presenter wa Nicholas Kioko ndiye alimhoji pale. So Sabato akamuingilia sana Sam Tollad. In that akasema yani mambo mengi sana ya kwamba who is Sam Tollad kwanza. Alimuingilia sana sana sana, akaongea hata maneno fulani mabaya. Unaweza enda kwa YouTube ya Nicholas Kioko ukaweze kujionea. Siwezi taja hayo maneno hapa, nitakuwa na kiuka kwa sababu siwezi quote kila ambacho alikuwa anazungumza. But aliongelea vibaya sana mpaka akainclude mama wa nani? Mama, yani nikisema mama namaanisha mrembo wa Sam Tollad ndani ya hiyo conversation. Kwa hivyo Sam Tollad upande mwingine naye inaonekana amereact ama hajabambika na hiyo risto. Kwa sababu gani? Sabato Sauti ya Ground amemwingilia ile vinoma sana na ameweza kuongea maneno mengi sana kuhusu Sam Tollad. Na Sabato Sauti ya Ground kwa maoni yake alisema ya kwamba ukiona msanii wa Kenya amepost ya kwamba amejenga nyumba ama mansion, heshimu huyo msanii kwa sababu sio rahisi. Wasanii wengi hawana nyumba, lakini ukiona msee amepost amejenga nyumba, mheshimu. Na ni makosa sana kuingilia msee mwenye ameng'ang'ana akajenga nyumba na kusema ya kwamba hiyo nyumba yake inakaa police station. Unaona? So Sabato Sauti ya Ground hakufurahishwa na hilo jambo. Na unashangaa Sabato Sauti ya Ground ni nani? Huyu ni jamaa fulani ako tu hapa mjini. Yeye pia yuko na YouTube ya channel ya kwake inaitwa Sabato Sauti ya Ground. Unaweza ipitia uone. Yeye huingilia wasanii wa Kenya, haswa wale wenye wana fake life. Kuna wale wasanii ambao wana fake life kwa social media but in real sense wana struggle. So yeye ni msee ambao anaingilia wasee, na pia huwa anaingilia wasee wenye music zao zinaenda chini na anatoa sababu. Kwa video nyingine nakuja nikikuelezea kwa nini wasanii fulani music zao zimeenda chini. Tegea tu hapa hivi ndani ya Tom wa Roberto chini ya kitengo cha 254 Trends, nitakueleza. Na pia akaulizwa kuhusu vile wasanii wa Tanzania wana post kuhusu nyumba zao wamejenga nini, akasema ya kwamba hiyo ni fake. Most of them wana fake life TZ. Like msanii wa Tanzania akipost kama amejenga, inafaa utafiti ukaweze kufanyika. Lakini msanii wa Kenya akipost, yani msanii wa Kenya akipost na kuonyesha ya kwamba amejenga, definitely kuna ukweli pale. Tunaweza taja wasanii fulani wenye wamepost kama wamejenga. Tunaanza na Khaligraph Jones. Alipost pia anajenga mansion yake kubwa pale. Iwapo ingawaje wa Kenya nao walisema inakaa mall. Kuna Mulamwah amepost mansion yake pale kule Kitale ikiwa inamalizika, ako kwenye finishing. Then tuna Kioko hapa pia amepost hivi majuzi amemaliza kujenga. Na pia ilisemekana pia Tumbili ako na ya kwake, lakini hakuonyesha, ila alionyesha nyumba ya matope na Rutikando amepark BMW yake ama gari lake ukipenda. Jalango alisema ya kwamba huyu nani anadanganya, ya kwamba Tumbili anapenda kudanganya Wakenya sana. Like Jalango alisema ya kwamba hiyo kamera ingegeuzwa ionyeshe side ingine, wangeona nyumba yake halisi, na hiyo nyumba ni kubwa sana. So kuna uwezekano ya kwamba Tumbili pia ni mmoja ya wasanii ama orodha ya wasanii ambao wamekamilisha kujenga nyumba za kwao. Naam. Hao ni baadhi tu wasanii ambao wameonyeshwa kama wamejenga nyumba za kwao. Na tupatane kwa video nyingine. Asante sana, subscribe